Kala mindela munde ikitata madongo makandi bada minde amundele ayidika munde maison mère ayidika munde malendo ayidika emenwe emenwe yaye toko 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 ah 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 eza koya.
Sema gisi amekuja mapema ni ili kunigaranti kwamba concert itakuwepo na itakuwa vizuri. Anawapenda Watanzania sana. Ukiangalia kivizuri zaidi kiundani ni kwamba wanamuziki ambao leo wako juu, ukiangalia kwa muziki wa ndani wao umetokea zaidi ni sina zaidi ni Congo, hata kwenye beats, hata kwenye kila kitu zaidi. Kwa hiyo ana uhakika kwamba hata wanafanya vizuri, lakini sina ni muziki wa Congo. Madensa wapo na wanamuziki wote wapo, lakini timu ambayo iliyokuja ni hii hapa na madensa wapo, lakini wengine wanaingia hapa Alhamisi. Kiutaratibu wao wanapigaga kila Jumamosi, na kabla ya kuja hapa walikuwa na concert Angola, wamepiga Angola, wametoka Angola ndo wamekuja sasa ziara ya Tanzania.
Le 1er mai tokobeta na New York na États-Unis.
First of May watapiga New York, Marekani.
Voilà. So tolongwe États-Unis toke Dubai.
Wakitoka Marekani wana concert Dubai,
Après tozongi su Kinshasa.
alafu ndio wanarudi Kinshasa, mji mkubwa wa Kongo.
Donc tosalaka ndenge wana, totambolaka mingi.
Wanakuwa hivyo wanatembea sana. Kama hiyo safari ambayo ilikoseka, hiyo safari gisi ilivyoenda tofauti,
Tokos'excuser mingi mpona atu wana.
wanaomba msamaha sana kwa hilo tendo.
Ezalaki biso te, ezalaki changement ya bavol,
Sio kosa lao, akikuwa ni utaratibu wa ndege
ya vol ya Kenya Airways.
ya Kenya Airways ndio ilisababisha hiyo
Net, voilà, neti avant-hier
safari kutokuwepo. Kama vile before yesterday
bamusiciens fa balongwa na 11 heures.
ilibidi wanamuziki waondoke saa 5 asubuhi.
Kuna susu vol babisi bango bachanger vol, ekomi na 23 heures.
Wa Kenya Airways wakawaambia kwamba utaratibu umebadilika, ndege itaondoka saa 5 usiku.
Ezalaka na problème moko, bato balingaka koya koto mingi,
Kuna tatizo, watu wanataka kuja hapa sana.
bazalaka na problème ya ba décalage ya ba heure ya bavol.
Wana tatizo tu ya hiyo kubadilisha kila saa muda. Yaani ndege zetu zinabadilisha, Kenya Airways zinabadilisha muda kila saa.
Voilà, ezalaka tantôt tantôt boye, yango nde esalaka badécalage wana.
Ndio maana unaona hata show ya Ijumaa ikufanikiwa kwa sababu ndege zinakuwa zinabadilika kila muda.
Voilà, yango monaki toye bien avant.
Ndio maana amekuja kabisa mapema zaidi.
Bomona biso déjà tozali awa.
Muone kabisa WERRASON na timu yake iko hapa.
Ok.
Ndio nafikiri amesema hivyo, ndio maana yuko hapa WERRASON.
Kitu nataka kuwaambia kuhusu program ya concert, kukataa tena kutokea tofauti ile ya ndege ya Kenya Airways inasumbua, kwa sababu tunafanya program ile timu inayobaki watoke kule Jumatano ili waingie hapa Alhamisi. Inaweza ikatokea tena tofauti ya ndege. Ndio maana nilitengeneza program concert hapa tunaifanya Jumamosi, sio Ijumaa. Tunaifanya Jumamosi na kuangalia program ya kutoka hapa mpaka Mwanza. Tunaweka Mwanza Jumanne ijayo, sio tena Jumapili. Ndio program nimeipanga hivyo.
Ngai ya kozwa Yave ayebi, nabuka te jamais mibeko ya baboti. J'étais obéissant aux ordres de mes parents. Elamba de miki alatisa nga ngenga bomwana.
Ya bamboka bakila.
Pari elanga ya moluka lokumu na nga okisi ngali lolenge nga nalukaka ya nini nawela na la vida malembe mama nazali na ngai mobola te. Comme je suis toujours en vie, naboyi mpe kozala curieuse na oyo baninga bakozwa kitoko nango Augustine efandeli ezaleli mpe elobeli.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.